Poa, limekushuka eh?
Si unajifanya una mdomo sawa, endelea.
Eh, wewe si unajifanyaga unararua wenzio, na mimi nimekurarua asubuhi tu.
Ah, sawa. Haina shida.
Eh, tunasema hatupoi.
Eh, tafanyaje tena?
Eh, alafu tuheshimiane, uongo? Nipo na Sofia Amani ya hapa, mimi naitwa Dina Marios. Leo ni siku ambayo itakuwa na uhondo wa watu mbalimbali. Unajua siku ya Jumamosi itasheheni wasanii mbalimbali ambao watakuja kushow love.
Mhm.
Wengine wataperform, wengine watashow love tu. Ukimuona fulani tupige selfie, bwana piga selfie. Yani
Na wale watu maarufu ambao tumewahi kuwahoji hapa kwenye UHONDO utawakuta hapo.
Ndio maana yake. Kwa sasa kuelekea siku hiyo tutakuwa na mchaka mchaka mwingi. Tuko na Petit Mani hapa. Petit Mani tulishawahi kumhoji wakati fulani.
Mhm.
Ujambo?
Jambo, shikamoo.
Mara baza siku nyingi.
Shwari kabisa. Cha utundu wasemaje?
Jambo.
Mm.
Tuko na Petit Mani, tutakuwa na dada sita, mwingine yeah.
Madada sita, tutakuwa na Enock Bella.
Na kuna mmoja nani tena?
Mbona nishasahau?
Tutamjua huko huko, maana watu wanaingia na kutoka tu leo. Kwa hiyo karibia sana, huu ni UHONDO.
UHONDO! Haya, sawa.
Tunashukuru sana Nyati, unga safi wa ngano maalumu kwa ajili ya upishi wa manyumbani, sio manyumba, vinavyoliwa nyumbani vya ngano ngano, ikiwemo mkate, maandazi, vibagia, bagia,
Keki. Bagia unga, ule bagia unga wa dengu sio wa ngano, yes.
Unga wa dengwe, nizi nini, kalimati.
Lakini kuna bagia ambazo zinatumia ngano.
Ete.
Hata kachori wengine wanatumia ngano.
Basi kalimati, mikate mikate hivi, skonzi skonzi, yani vyote ambavyo vinaweza kutumia unga wa ngano.
Tunaita mabanzi.
Ile yenye duara afu katikati tobo ni vileja?
Vileja. Kuna vileja, kuna donuts.
Donuts.
Pia nazo zinatumia ngano.
Zinatumia ngano. Alafu kuna ile half cake zile ngumu zinatumia ngano.
Half cake zinatumia ngano.
Chapati za maji, chapati za kusukuma, yani vyovyote. Kwa hiyo
Yaani tuseme tu kwamba ngano inachukua sehemu kubwa.
yale matumizi ya ujumla wake, basi nenda kwa Mangi hapo, ulizia ngano chapa Nyati, kilo 1, kilo 2, kilo 5, kilo 25. Na sisi hapa kwenye UHONDO, ikifika muda wa mwanamke wa shoka, unatupigia simu, unashinda unga wa ngano. Au leo tutoe kwenye Msosi Kitaa. Msosi Kitaa pia unashinda.
Leo tutoe kwenye msosi kilo 5.
Kwa wale ambao mnashinda vikapu kwenye vipindi vyetu vyote vya EFM, kila kijikapu kina unga wa ngano wa chapa Nyati, ukiacha makorokocho mbalimbali ambayo yanapatikana mle ndani. Leo tuko na superstar wa, wewe ni superstar wa mtaani, wa kwenye mitandao.
Wa kwenye mitandao wa wapi?
Unaposema ni superstar ujue mtaani ujue. Wafanyakazi wangu wanakumind wanashangaa vipi anamuita ni bosi mtu wa mtaani.
Wacha wewe.
Ah, kumbe ni bosi.
Bosi.
Ah, afu nilishasahau.
Sawa bwana. Petit Mani za siku nyingi.
Ni salama kabisa.
Za safari mbalimbali, na kuona unasafiri safiri hivi karibuni.
Ya, nilisafiri kidogo, nilikuwa Guangzhou, kupita Dubai kidogo.
Wacha wewe.
Kuna project zangu mpya ambazo zinakuja mwaka 2018. Ikiwepo ufunguzi wa studio yangu ambayo inaitwa P Record
Studio ya music.
ambayo itaambatana na studio ya photoshoot sambamba na ofisi yangu kiujumla.
Okay, uko vizuri.
Ya, nashukuru Mungu.
Uko vizuri. Na pia nimeona unasimamia wasanii.
Ya, ni manager.
Wewe ni meneja? Okay, wa nani na nani? Nimemwona yule mmoja Billnass
Billnass nilikuwa naye LFG, lakini kwa sababu nina project yangu ambayo nimeanzisha, afu ile ni familia yangu ambayo nilikuwa nayo muda mrefu sana.
toka kitambo.
Ya, kwa hiyo sijamaanisha kwamba nimetoka kiubaya, kiugomvi au kitatizo lolote. Sina nao tatizo lolote kabisa, nimekaa nao miaka mingi sana, hata takribani hata miaka 4 5 hivi nafika. Tunafanya kazi vizuri kabisa na Billnass, bila kugombana wala kukoseana na Billnass wala na Mchafu. Kwa hiyo ni familia yangu, kwa hiyo niliwaomba tu kiroho safi, nikaambia jamani, mimi nina kitu changu ambacho nakianzisha hivi na hivi, kwa hiyo ya nitakuwa busy sana na jambo hili, kwa hiyo naomba nipatie muda kidogo.
Cha peke yako. Okay. Wapi DJ Koni?
Baby Duro. Leo sijui kamkia ubavu gani?
Ameamka vizuri leo.
Mara kaanza na miduara, mara kaenda Nigeria, mara yuko hapo. Umejitahidi. Dani leo kuna siku unamkaga vizuri. Uliolala naye jana ulale naye na leo.
Ah, nilala peke yangu na mito.
Ah, okay.
Umelala peke yako?
Eh.
Kwa nini unalala peke yako mkaka mkubwa hivyo?
Kwa mimi siku zote
Na umri wote unalalaje peke yako?
nalala peke yangu.
Kwani
Kwa nini?
Kwa nini?
Dina wewe pia unalala peke yako?
Huyu analala na
Mtoto.
Ah.
Eh.
Sasa mimi kula naye hayupo.
Wewe unalala peke yako?
Peke yangu.
Basi hata ungetafuta hata mtoto kulala naye una.
Ndio nilichukua miti tu nilikumbatia nikalala.
Mkeo yuko wapi?
Ah.
Mke wangu yuko safarini.
Ah, amesafiri muda mrefu.
Ah, safarini kuelekea wapi?
Kwao kaenda kwao.
Kasafiri siku nyingi.
Siku nyingi. Ana muda gani sasa hivi?
Mapumziko kidogo.
Mimi siwezi kulala mwenyewe.
Mbona unahoji sana maswali mjajani siku hizi?
Labda niwe mbali na nyumbani ndio nitavumilia kulala mwenyewe, lakini nikiwa nyumbani afu nilale mwenyewe haiwezekani.
Eh? Eh, uwezi eh.
Kwa hiyo wewe unalala na nani?
Na mke wangu Mama T.
Ah. Sawa. Ah, sawa.
Haya bwana.
Wewe unalala na Zion? Sawa.
Tuko mimi ninaza yani fresh yani mpaka kuna kucha. Hamna noma. Sasa unajua huu ni muda wa mwanamke wa shoka.
Mhm.
Ila hawa tulionao ni wadada.
Hawa dada wa shoka.
Wadada wa shoka. Tumekwambia leo tuna ugeni mwingi mwingi mpaka 9 ya alasiri. Timani umemsikia, yupo hapa na tuko na madada sita.
Wako watatu. Wengine wako wapi jamani?
Watatu.
Wameenda kutuwakilisha kwenye kazi nyingine.
Habari za Temeke hizo?
Nzuri.
Wazima?
Wazima.
Hivi mkija hapa mnakuwa mmetoka Temeke kabisa au mnaishi Temeke? Ni eneo la kazi, kila mtu anaishi maeneo tofauti?
No,
Tunakaa pamoja.
Wote mnaishi pamoja. Mnaishije?
Tunakaa yani pale Temeke, tuseme tupo Mkubwa na Wanawe ni kituo cha vijana.
Mm.
Kwao wengi wetu tunakaa pale pale.
Ehe. Yaani ni kama kambi.
Pale pale aje kwamba mnakaa nyumba moja kama kambi ama?
Temeke kwanza pale ni Mkubwa na Wanawe.
Mhm.
Inaitwa Mkubwa na Wanawe Youth Organization. Ina maana ni sehemu ya kulelea watu wenye vipaji. Apart from vipaji, kuwa kuna baadhi ya watu ambao tupo pale tunaishi kulingana na kazi, lakini mazingira ambayo tumetoka ni ya mbali. Kama mimi nimetoka Mwanza, niko Mkubwa na Wanawe kwa
Ah.
Ah.
sababu ya kazi. Kwa hiyo siwezi, japo na ndugu da, lakini nimetoka Mwanza nimekuja Dar es Salaam kwa sababu ya kazi. Ina maana Mkubwa Fella ndo kafanyaje?
Okay.
Ndo katupa hifadhi pale. Yaani tunaishi kutokana na nini?
Na kazi.
Na kazi. Huyu Katrima katokea Musoma.
Okay.
Ah.
Feti katokea Mbeya.
Aha.
Kina Love Mamzi Zanzibar.
Okay.
Nani yule mwingine Favorito Mwanza.
Nina Singida.
Mhm.
Nina Singida. Kwa hiyo hatuwezi tukatoka Singida tukaja kufanya kazi Dar es Salaam eti kwenda na kurudi ni uongo. Kwa hiyo
Mi nilikuwa sijui
Okay.
tunakaa pale.
na ndo nimefahamu leo kwamba mliopo pale nyinyi sio kwamba ni wa pale pale Temeke. Mmetoka maeneo tofauti tofauti, tena mkoa tofauti,
Kabisa.
Mm.
mmekaa pale kwa sababu ya kazi ambavyo ni vipaji vyenu, si ndio?
Ndio.
Kwa pale mnaimba na kucheza au kuna shughuli nyingine ambazo mnajishughulisha nazo?
Tuna kazi yetu sisi ni mziki kwa pale. Lakini apart from mziki kila mtu ana kitu chake ambacho anakifanya. Lakini ukiwa pale ni nyumba ya sanaa.
Mm.
Kwa hiyo kuna vitu vingi. Kuna madancers, kuna waigizaji, kuna waimbaji na vitu kama hivyo. Kwa hiyo madada sita, kazi yetu sisi pale ni kuimba na kucheza. Na maana ikifika wakati wa mazoezi, kuna mazoezi ya kuimba, kuna mazoezi ya kucheza, kuna mazoezi ya interviews kama hizi yani.
Mhm.
Kuna mazoezi ya kwenda kwenye interviews za TV, za radio, jinsi ya kujibu maswali. Kwa hiyo pale muda wote tunafanya mazoezi, muda mwingi. Muda wa kupumzika ni muda mchache kwa sababu tupo kikazi, kwa hiyo tunafanya kilichotuweka pale.
Mhm.
Okay. Mliunganishwa unganishwaje mpaka mkawa madada sita? Maana ukatoka na begi lake kaja kutafuta namna ya kusurvive mjini.
Yaani nimesikia mpaka Wazanzibar wamefika hapo.
Ehe, mlijiungaje ungaje mkakutana mkaona mnafaa nyinyi watu wadada mkawa sita wenye vipaji mkawa kikundi kimoja?
Yaani kila mtu alienda Mkubwa na Wanawe kwa lengo lake yeye kama yeye kwamba mimi naenda Mkubwa na Wanawe, mwisho wa siku nitoke kimziki.
Mhm.
Afu yani baada mwisho wa siku wote tukawa tunafanya mazoezi kwa pamoja na nini, ikafika siku ambapo waliona wachague yaani wateue baadhi ya wadada ili watengeneze kundi moja kama ilivyokuwa kundi la Yamoto.
Mm.
Ya, ndo ilivyotokea bahati kila mtu akawa katika upande wake kwamba tumechaguliwa, mwisho wa siku tukawa sita, lakini kila mtu alitoka kivyake.
Okay.
Kwa wakati wa point fulani fulani au mlikuwa mnafanyiwa interview?
Interview tulikuwa tushafanya kwa sababu unapoingia Mkubwa na Wanawe lazima ufanye interview, wakusikiliza unaimba vipi, una uwezo gani. Hata kama una idea kuna vitu lazima utaelekezwa ili uweze kufikia kiwango anachotaka.
Mm.
Tumefanya mazoezi kwa muda mrefu mpaka kufikia hatua unachaguliwa, it means umeiva.
Okay.
Huyu bidada alisema kwamba mbali na hapo mnafanya wewe mwenyewe unakuwa una kazi zenu binafsi. Ukiachilia mbali mziki, kuimba, hiyo kazi yako binafsi unafanya nini?
Binafsi mimi najihusisha sana na masuala ya salonist pia na utangazaji. Mimi by professional nimesomea journalism na diploma journalism.
Wacha wewe. Okay.
Alafu pia na bond mawivi, nafanya makeup, nasuka nywele Ndo hivyo yani. Kwa hiyo nikiwa nyumbani mimi nachukua doli langu, gundi na nini na bond weaving langu, najipiga picha, mtu ukipenda unafika bei, nakupa, mimi naenda kununua lingine naeka. Na madada sita pia huwa nawafanyia baadhi ya vitu.
Unawatengenezea.
Aha. Ipo hivyo.
Kwa hiyo hata makeup waga unawapaka mwenyewe wakati mwingine.
Kwenye makeup siko vizuri sana kwa sababu ni talent tu ambayo ninayo, bado sijaenda kujifunza baadhi ya vitu kwa sababu sasa hivi sija professional sana kwenye makeup kwa sababu ukitaka kuwa professional kwenye makeup unaweza ukamtoa mtu kinyago.
Kuwa professional.
Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu unatakiwa
Ukasome.
Ni kweli.
ukavisome, jinsi ya kuchanganya rangi na vitu kama hivyo, lakini hizi simple makeup sana tunafanya.
Dada wa shoka.
Hivi ndio dada wa shoka, mwanamke wa shoka?
Huyu bado mdada.
Ah, bado mdada.
Bado hajafika. Shoka ndo kwanza linanolewa.
Hajafika kwenye mwanamke wa shoka.
Bado halijaangusha misitu ili eti. Unaonaje? Wewe unaonaje?
Au mwenyewe unajionaje?
Ndo kwanza linanolewa.
Bado linanolewa.
Kwa hiyo hujafika kwenye ule ushoka?
Bado.
Ah, ushoka wenyewe ndo naelekea.
Bado?
Siwezi kusema bado, ndo naelekea kwa sababu pia ndo niko kwenye process za kuelekea kama hatua ndo mbili.
Ndio nasema kama shoka ndo linanolewa bado halijaangusha misitu bado kidogo. Okay, tuko na madada sita ndo hawa ni vijana ambao wanatokea Temeke, wako chini ya Mkubwa Fella. Ni wasichana machachari, ukiwaona kwenye stage wanacheza vibaya mno.
Ah, wanatisha kwenye stage hao.
Mimi nataka mnichukue, mniweke kambini, niwe nafanya mazoezi, nijinoe kucheza.
Wewe tu.
Mnavyohisi ataweza.
Kwa sisi madada sita binafsi, kwa yeye mwenyewe sidhani kama atakuwa anaweza kuimba.
Naomba uwe mkweli.
Kuweza anaweza, hakuna kinachoshindikana chini ya jua, unaelewa?
Mazoezi kwanza.
Tatizo ni moja, sijajua kama utakuwa tayari kuacha kazi yako ili kuungana na sisi, kwa sababu sisi
Lose weight.
Hilo gumu la kwanza hilo limeshindikana.
muda mwingi tunatumia tunatumia kufanya kazi yetu ili iwe sawa. Ina maana muda mwingi tunatumia kwenye mazoezi.
Kwa niwe mazoezini asubuhi, mchana, jioni.
Sasa no, saa 4 asubuhi ukiamka ile saa 12 kuna mazoezi ya sauti.
Niwe Temeke.
Sikiza, ha.
Temeke huko.
Kuna mazoezi ya sauti mpaka saa 2, sawa? Alafu unapumzika hapo na relax. Baadaye saa 9 mpaka saa 12 kuna mazoezi ya kuimba. Haya sasa ni mazoezi ya kujiimba vocal.
Sasa mi mziki sitaki.
Alafu sasa upo madada sita utakiji mziki.
Yeye
Nataka kucheza.
Kuanzia saa 1 basi, kuanzia saa 1 usiku mpaka saa 5 usiku mazoezi ya kucheza.
atakucheza. Basi atakuja muda huo, asubuhi atakuja kazini saa 1 mpaka saa 5
Hiyo saa 5 usiku hiyo vipi?
Si unakaa pale pale, haina shida, wewe kulala ni muda wowote.
atakuja.
Nyumba ya sanaa ile, mziki unalia mpaka asubuhi wewe tu.
Ahamie tena Temeke makubwa.
Natakiwa nihamie Temeke pia.
Ukiza ili uwe karibu amia.
Basi vigezo na masharti vimenishinda.
Karibu tena.
Zani naye ametemeke. Zani.
Zani ahamie Temeke.
Nibebe Zaya, nibebe dada, nibebe kila kitu, tukakae Mkubwa na Wanawe. Hatari sana. Okay, Jumamosi tutakuwa na nyinyi, si ndio?
Ehe.
Dada pale nyuma.
Nakwambia mkimya uwe mwenyewe. Usitufanyie hivyo rangi ya swebe wewe ujue.
Mambo.
Salama, sijui nini.
Mbona uko nyuma nyuma hivyo lakini?
Hamna, si unajua kama
Wewe umetokea wapi? Maana ukasema Mwanza, Musoma.
Musoma.
mimi nimetokea Mbeya.
Wewe wa Mbeya.
Na pia
Yeah.
Okay.
Mm.
Ukaja mwenyewe, ukaja Temeke, ukawa jamani naulizia kwa Mkubwa na Wanawe wapi au ulifikaje fikaje?
Ah, mimi sikufika hivyo. Mimi hapa toka niko nyumbani kwanza nilikuwa nafikiria Mkubwa na Wanawe. Kipindi hicho ya Moto Bendi wanavuma, yaani ndo wanaanza kutoka. Kipindi cha Slay. Nikaa deeply, kwanza mamangu wakati yupo nilikuwa sipo deeply sana kwenye masuala ya music. Ila nilikuwa tu napenda kuimba naandika andika kwenye madaftari. Ila mamangu alivyonitoka sasa ndo nikawa sana ile shauku sasa ya kuingia moja kwa moja.
Mama alikutoka, alifariki? Ah, pole sana, pole.
Nishafariki. Kwa nikajikuta tu moyo wangu unanisukuma kwenda Mkubwa na Wanawe. Nikaja nikasafiri mara kwanza nikafeli sikufika. Ya pili nikasafiri nikafeli, mara ya tatu ndo nikaja nikawa naulizia nikapewa namba.
Ukafeli, yani basi lilikuwa lina yani uliishi ukisema umefeli, yani ukupaona, ukumuona ama uliishia njiani?
Yaani sikufika Mkubwa na Wanawe. Yaani nahisi sikuona, nilifika kwa kuna mamangu mdogo huko. Nilifika nikajaribu kuulizia kote nilikokuwa naulizia wanadai kwamba hatujui, mara huku kila mtu anaelekeza na kujua yeye mpaka narudi tena nyumbani. Kwa hiyo nikaja kurudi mara ya tatu. Ndo nikaja kuulizia nikabahatika nikapata namba. Nikampigia simu, akaniambia unaweza kuimba? Nikamwambia ndio. Akaniambia mimi niko busy na mambo ya udiwani. Nenda sehemu fulani, akanielekeza Temeke sasa. Utakuta walimu pale watakusikiliza, kama unafaa watakuchukua. Unaweza kuimba? Nikamwambia ndio. Nikaenda.
Wakakufanyia interview?
Nikafanya interview, niliimba nyimbo zangu mbili ya Moto Bendi na Vumilia. Nikafanya interview, nikapewa angalizo. Ndo mpaka leo nipo Mkubwa na Wanawe.
Kwa hiyo ukurudi tena Mbeya ndio ukaweka kambi sasa?
Nilipopokelewa ikabidi niweke kambi. Na unaweka kambi mpaka uelewe kwamba Huyu ana kitu fulani anafanya, huyu anajielewa.
Mpaka leo.
Ndio mpaka ndio unaweza kuingia kambini. Lakini huwezi kuingia kambini kama ueleweki, mtu hakuelewi, huyu anaimba au anafanyaje?
Bado ueleweki.
Yaani ueleweki.
Kwa mliopo mmeshaeleweka ukiwemo wewe mwenyewe.
Yeah. Mimi nimeeleweka.
Haya, hongera sana. Hongera sana.
Ngoja mimi niende pale.
Okay, hizi ni hadithi fupi fupi za namna ambavyo vijana wanapambana kutafuta maisha, wanapambana kutimiza ndoto zao. Unajaribu tena na tena, unaenda unaenda unaenda, mwisho wa siku mpaka unakuja unaeleweka. Ni safari bado ni ndefu, lakini huo ni mwanzo wao.
Tutaijua nguvu ya buku. Biko, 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 Biko. Ah, asante mama Biko.
Na tuko na Mama Biko hapa. Habari ya Biko?
Ndio huyu jirani yako ambia mama Biko.
Nikikuona naona hela hela.
Naona milioni 100 tu.
Mambo ya pesa tu haya eh.
Mabiko hiyo vipi?
Habari ya Biko?
Habari nzuri.
Tuambie mambo mazuri
Kama kawaida.
Mambo mazuri.
yanayotokea Biko. Alafu leo ni Jumatano eh?
Ndo maana yake Jumatano extra leo.
Ah, leo Jumatano extra.
Jumatano extra. Leta ripoti.
Ripoti kama kawaida usiku, habari ndo yenyewe, mapacha watatu watapatikana pale usiku. Kwa hiyo mtu anayenisikiliza sasa hivi asiache simu yake mbali. Milioni 60 zinatoka usiku wa leo na ni watu watatu, kwa hiyo tunazalisha mamilionea wapya watatu.
Leo hiyo.
Toka wiki iliyopita.
Tangu wiki iliyopita na leo ni Jumatano extra na extra inaendelea. Biko tuko vizuri,
Sawa.
Okay.
tunatoa pesa.
Milioni 60 kwa mapacha watatu, yaani watu watatu milioni 60 60.
Mapacha watatu ndio. Ndio.
Ah, Biko hamtaki utani.
Hapana.
Jana wakati nakuja asubuhi nilikutana na mkaka hapo chini. Ni akaniambia ameshinda katika wale mapacha tatu wa wiki iliyopita. Akaniambia tayari nimeshaingiziwa mpunga wangu.
Huwa hatuchelewi.
Na milioni 20 tayari. Kuna mwingine akaniambia ametokea Morogoro.
Ndio.
Aliniambia walikuwa watatu. Ndo alikuja hapa akaniambia nimekuja nataka kufanyiwa interview kidogo nionekane kwenye TV.
Sawa, kishakuwa mtamu ana pesa.
Nikamwambia ulitegemea kuipata milioni 20?
Kaanza kuwa na jeuri ya hela mapema eh?
Jeuri ya pesa, unajua Heshima ya pesa mjini.
Yuko vizuri. Ananiambia kutegemea kweli.
Ya, kwa mimi ninachowaambia Watanzania wacheze Biko kwa sababu Biko tuko vizuri mpaka sasa tumeshatoa bilioni 12 kwa Watanzania.
Bilioni
We.
Bilioni 12 sio pesa ndogo hizo.
12. Ni kweli.
Na tunaendelea kuzitoa hizi pesa. Kwa mimi nawaambia wanaosikiliza UHONDO sasa hivi, miaka miwili ya UHONDO tukiwa na Biko.
UHONDO
Unaelewa eh?
Wacha
Yes.
na UHONDO wa mahela.
Biko UHONDO wa mahela na wenyewe mmejaa pesa, si hizo hapo mnazo mezani tumewajaza.
Tumeona pesa mmetujaza.
Umeona eh?
Ametujaza.
Kwa hiyo watu waendelee kucheza Biko. Sisi hatufanyi utani. Unajua sisi story ni chache sana. Sisi tuna vitendo, unajua tunatoa pesa.
Vitendo.
Tukikwambia Jumatano tunakupa pesa, tunakupa ile ile tuliyokutajia, wala hatupunguzi. Kwa hiyo waachane na michezo ya ajabu ajabu ambayo ni ya mizingaombwe tunasema.
Magumashi.
Haieleweki, uumize kichwa.
Ndio.
Biko ni simu yako tu. Unakisha una buku, unatulia kokote ulipo.
Afu unasubiria nguvu ya buku ifanye kazi.
Yaani afu ndani ya kila dakika moja, hebu fikiria ndani ya kila dakika moja sisi tunakupa pesa hadi milioni 1.
Mimi nimekushinda 20,000.
Unatafuta nini kingine? Umeona? Endelea kucheza. Yaani hata sasa hivi kucheza pesa ziko nje nje nyingi sana. Kwa hiyo wala usiumize kichwa, usiseme mimi jamani maisha yangu usikate tamaa. Wala hayajafika mwisho maisha yako ukiwa na Biko.
Okay.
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 Tucheze Biko tupate pesa.
Haya. Jumamosi tutakuwa na Biko. Ukitaka kucheza mchezo wa Biko siku hiyo utacheza au utachezeshwa kama hujui. Maana mwingine anaweza kukwambia ajui, utaelekezwa inakuwaje kwaje, ili mradi uwe na buku tu kwenye simu.
Ya utaelekezwa. Ya, ukiwa na buku tu ushakuwa milionea.
Labda msikilizaji ajue huyu nani anaongea kwa jeuri hivi kutoka Biko.
Mimi naitwa Mama Biko, naitwa Grace Kaijage, meneja huduma kwa wateja. Na pia napenda niwakumbushe wasikilizaji wapya, maana na mimi mna wasikilizaji wapya wa UHONDO ambao hawajaielewa Biko.
Aha.
Jinsi ya kucheza Biko ni rahisi sana. Uwe na Tigo Pesa, M-Pesa au Airtel Money.
Ndio.
Moja kwa moja unaenda kwenye kulipia bili kwa wale wa Tigo Pesa, ila M-Pesa ataenda kwenye lipa kwa M-Pesa, akitoka pale kwenye orodha atachagua weka namba ya kampuni.
Lipa kwa M-Pesa.
Namba ya umilionea ni 50 50 50.
50 50.
Akishaika hii ataombwa namba ya kumbukumbu, ataweka 24 56. Akitoka hapo anaweka kiasi, tiketi moja shilingi 1000.
Buku lake sasa.
Akishalipia basi mkwanja atauona pale pale kwenye simu yake. Hiyo pesa itaingia na atafanyia matumizi.
Unaweza pata laki, laki mbili, mpaka milioni.
Umeona? Ila ukiwa na buku vyuma vinaachia.
UHONDO wa Biko huo. Asante sana Mama Biko, mama wa mahela yake.
Asante.
Tuonane kesho.
Tupo na mama nani mwingine?
Sawa. Mama Biko. Sasa tuko na mama wa misosi, misosi kitaa ameingia hapa.
Mama Msosi. Na chupa zake za Pepsi.
Lea yuko na chupa za Pepsi, BP oil.
Na vumbi langu mtaani na BP oil. Natamani vile vilainishi vya BP oil vingekuwa vinalainisha na viungo, maana huyu na wasiwasi kwenye kibao kata atatutia aibu.
Unajua, alafu kuna watu, unajua nimetoa namba zangu hewani kwa ajili ya mtu ambaye Unataka ushereheshe, sio kwa ajili ya kutuuliza uliza vitu vya ajabu ajabu. Unajua kuna mtu jana kanichekesha. Kaniambia mnang'ang'ania, oh, mtakuja pale tutakuja vijora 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 mnavyura. Msije mkaonekana kama mmevaa mashuka.
Nani huyo?
Watu tu tena. Si unajua vivuruge.
Wanaume hao lazima.
Huyo itakuwa mwanaume.
Mwambie tutavaa vigodoro.
Nikasema sasa raha ya
Viko vigodoro vipo.
Tutabusti.
vijora, raha ya vijora amesema muwe na vyura.
Sasa jamani, mpige na vigodoro haina shida.
Baharini pale
Si mafashionista wamesema vinaruhusiwa.
Vinaruhusiwa. Piga kigodoro chako original lakini sio kile cha kufumuka pembeni.
Sasa Lea, hebu tutoe unga ngano. Tutoe unga ngano sasa.
Yera yera yera.
Tupigie simu 0746937937, 0772937937. Piga simu sasa tukuulize swali rahisi kutokea unga wa Nyati, unga safi wa ngano chapa Nyati, ujishindie kilo zako 5. Hawa pia nao wanatuwezesha katika safari yetu hii ya miaka 2.
Hello. Wa alaikum salam. Unaitwa nani? Mama Zawadi?
Nani?
Ah, wa Kigamboni eh.
Mama Zawadi
Unataka kilo 5 hizi za unga ngano? Hebu nipe steji kama 3 hivi za kupika maandazi. Nilijua tu.
Asa ulijua nini na mitambo nayo imekaa vibaya?
Haya, tuendelee. Halo? Aisha kutoka wapi? Bagamoyo. Haya, hebu nitajie pakeji ya unga ngano.
wa Nyati, kuna kilo ngapi na kilo ngapi?
Kuna kilo ngapi na kilo ngapi? Ehe, kilo 5. Kilo 10 na kilo?
25.
Ah, kilo 5 si ushataja? Umemuelewa vizuri?
Umesema kilo 25? Hapana.
Hapana, umekosea kidogo.
Amepatia kilo 5 kapatia, lakini hiyo 10 na 15
Yes, hamna.
15 hizo tutawaambia labda.
hapana. Ngoja tutakufikiria kwanza. Hello.
Ehe, salama. Unaitwa nani? Nani?
Yusufu.
Simon Yusufu kutoka wapi?
Simon Yusufu.
Mlandizi. Haya, umesikiliza swali au tukutajie tena swali? Ehe, tupe majibu baba. Ehe, kilo 5. 10, nyingine 25 itakuwa kakosea moja.
25 kapatia. Okay.
Kwa hiyo kapata 2.
10 hapana, 25 na 5 umepatia. Kwa hiyo angalau unaweza kuwa mshindi wetu, sawa? Haya, usikate simu, usikate simu, tuchukue mawasiliano yako ya wewe kuweza kupigiwa simu uje kuchukua kilo zako 5 za unga wa ngano chapa Nyati. Shukrani sana. Athumani Kahosi Sportsman huko hapo Tegeta na Manga, unasema nawasikiliza vizuri hapa, ila sasa hivi huko nyumbani Ifakara unatupata vyema. Jennifer Ma unasema aya, unasema na wewe unasikiliza EFM Jumamosi usikose pale Msasani, sawa? Shukrani Mosha Fashion, balozi wa kudumu wa EFM ukiwa Kawe uko Amani, unawakilisha EFM supporters, unasema pamoja sana katika kipindi bora Tanzania UHONDO. Mimi si jambo Mosha Fashion. Karibu sana Msasani Jumamosi hii. Mchele Chubu unasema unatupata vyema ukiwa pande za Kariakoo. Vaindosi unasema kwa mambo hayo yanayoendelea kwenye UHONDO huwezi kuwa na makunyanzi usoni.
Kwa sababu muda wote
Yatatoka wapi?
Raha.
utakuwa unatabasamu wewe.
Asikia raha tu mwenyewe.
Sasa nimesikia Masela pale wanasema watakuja.
Utakuwa na vicheko?
Masela.
Masela mje na misuli basi.
Lazima, lazima.
Misuli muhimu.
Unajua ule muda wa mchana unaweza kuja vyovyote vile ambavyo wewe unaweza, kwa sababu shamra shamra zinaanzaga mchana.
Na huo utaratibu unaohitajika sana.
Yes, lakini kuanzia ile mida ya saa 11 kuelekea saa 4 huko
Jioni.
Picha ndo linalopoanza.
ndo pale mambo yanabadilika. Picha linaanza toka asubuhi, pale ndo mambo yanabadilika. Tunatoka kwenye mambo mengine tunaingia sasa kwenye ule mambo yetu ya Kiswahili Swahili yale.
Sana.
Haya bwana, naitwa Dina Marios, nipo na Sofia Amani hapa, tuko na Lea Chambo, tupo na Peti Imani katika time hii ya kurarua sasa.
Ehe, Peti leo ameniambia nataka kurarua bwana. Kuna watu wanataka kuwararua, kuna mtu anataka kumrarua sijui. Ngoja ni muda wake. Hebu turarue kwanza.
Lakini Peti Imani ni moja kati ya wale ambao watakuja kushow love.
Yeah.
Lazima awepo.
Siku ya Jumamosi tumekuwa naye mwaka mmoja wa UHONDO.
Yeah. Tena siku nitakuja na mke wangu itakuwa vizuri zaidi.
Basi umchukulie kijora.
Lazima.
Amchukulie kijora.
Sasa mama
Afu uje na msuli.
muhusika wa vijora ndo mama yangu tena. Sasa na wasiwasi gani? Si mmoja tu.
Utafanya itabidi mkwe tena.
Aya, mrarue sasa.
Mimi bwana nachukizwa sana na maneno ya watu ambao sometime unakuta yani watu wa Instagram. Unajua watu wa Instagram hawajui yani maisha ya watu, watu mnaishi vipi. Mtu anaweza kukurupuka tu akakwambia nasikia ni Peti unakaa ukweni. Vitu kama hivyo.
Wanakwambia unakaa ukweni?
Mimi sio tatizo hata nikikaa ukweni.
Asia ndio hawajui.
Ndio hawajui. Kwa hiyo mimi nawashauri tu wasipende kuongea vitu ambavyo hawavijui.
Yes.
Kitu kingine ambacho mimi sikipendi katika maisha yangu na sipendi kitokee kabisa. Yaani mimi sipendi kumkosea ni mke wangu. Yaani nikimkosea mke wangu na nachanganyikiwa kabisa. Yaani naweza hata nikapagawa siku hiyo nahisi.
Mkwe wewe.
Kwa ndo usimkosee sasa.
Ndio siwezi kumkosea sasa. Na hata kama nikimkosea yeye mwenyewe anajuaga kuna makosa yale mengine ukifanya mtu yani unastahili kusamehewa kabisa. Yanajulikana ni bahati mbaya kabisa, umeona? Kwa hiyo nampenda sana mke wangu jamani.
Kwa maneno maneno wapunguze huko Instagram.
Yaani hao wapunguze yani kwa sababu ni maisha yetu hawayajui. Tunajua siri ya maisha yetu ni mimi na yeye.
Nyie wenyewe.
Wacha wewe.
Kwani unakaa ukweli?
No.
Sasa.
Hebu hapa tusindikizwe na wimbo gani kwanza ili waache kuwafuatilia wewe na mke wako. Mimi nachoka na maneno.
Ile nyimbo ambayo nilichagua hapa inaitwa ya Mzee Yusuf ile.
Kaning'ang'ania.
Kaning'ang'ania.
Nani sasa kakung'ang'ania huyo mama?
Ewa. Yes, kaning'ang'ania vibaya mno.
Hello. Wewe mkwe wewe. Ah, jamani.
Tumeng'ang'aniana vibaya mno.
Mmeng'ang'ana.
Yaani sasa hivi super glue inasubiri yani.
Naona mambo moto huko nikichungulia nasema jamani mkwe huyu.
Yaani hapa tangia muda nilipokaa ni sijisikii yani sijamuona.
Ndio maana wabaya wanakuja kuambia kwamba unakaa kukweni.
Maneno yao.
Kushukuru wewe ambaye unapatikana hapo Tanga kupitia 88.9 ukitegea sikio UHONDO ambao unakupeleka 9 ya alasiri, na hii ni katika ile wiki ambayo tunaamshamsha ili tuende Jumamosi pale Msasani Beach Club kwa ajili ya miaka miwili ya UHONDO, tukiwa tunakuletea UHONDO Day, tukiwa vile vile tumedhaminiwa na unga wa ngano Chapa Nyati, unga safi kabisa wa ngano huu. Vile vile tumedhaminiwa na Biko mshiko nje nje, tukiwa tunaendelea kutambua nguvu ya buku.
Nje nje,
Watu kibao tumeona wanacheza mchezo huu wa bahati nasibu ambao haujawahi kutokea Tanzania
na wanashinda kweli kweli.
Hakuna longolongo. Vile vile tunawashukuru R Plus Cards. Hawa ni wauzaji wa kadi za aina tofauti tofauti za mialiko kwa ajili ya sherehe za harusi, kitchen party, send off na hata ile mialiko ya kiofisi ofisi official official ile. Kwa hiyo unaweza ukawaona hata ukitembelea page yao Instagram imeandikwa R plus underscore, yani kale kamstari ka chini cards, uone cards zao vile ambavyo zinapendeza kweli kweli na zina hadhi yake of course. Wako Kariakoo, vile vile wanapatikana Mwenge. Ndio hawa ndio wametuwezesha safari hii ya miaka miwili kuifanikisha siku ya Jumamosi. Mwanaume wa kweli lazima apange maisha yake, hasa linapokuja swala la watoto, afya yake na maisha yake kwa ujumla. Na mwanaume wa kweli lazima ajue kwamba nataka watoto sasa hivi au nataka watoto mwakani, miaka miwili nikioa, au sasa hivi nataka mtoto.
Baadaye Au anataka pia watoto wangapi? Unajua kuna yule mwanaume tayari anajipangia kabisa, mimi kwenye maisha yangu nitakuwa na watoto watatu au nitakuwa na watoto wanne.
Yaani zile bahati mbaya zinakuwa hazitokei.
Hazitokei.
Na mwanaume wa kweli kama umeshajipanga staili hiyo, basi haiwezi kutokea dada tu from nowhere anakuambia nina ujauzito wako.
Haiwezi kutokea. Unajua kuna wanaume Dina wamejipangia kwamba yeye labda anataka mtoto mpaka nifike kwenye ndoa. Sasa utashangaa mtu ana miaka 30, 35 unamwambia wewe mbona una mtoto hata mmoja? Kumbe ni mwanaume kweli ambaye amejipangia mimi nitapata mtoto Kwenye ndoa hizi za njiani njiani sizitaki.
Ashapanga. Au nikifikisha umri fulani.
Umri fulani, yes.
Lakini sio huko anakuja huyu Mwajuma na ujauzito wako, anakuja Mage na ujauzito wako. Wewe mwanaume wa namna gani? Huna ukweli wowote.
Au huyo sio mwanaume wa kweli.
Kwa sababu hapo ndio inabidi uhakikishe extreme na desire zinakuhusu, zinahusika.
zinakuhusu,
Eti Petit Man, wewe umepanga watoto wangapi?
Naam. Nimepanga watoto lakini
Katika makadirio yako na hali unasema Mungu akinijalia watatu wanne inshallah.
Katika makadirio yangu mimi kwa sababu ni kuna wawili tayari, kuna Taia na Taraji. Ningependa niongeze wawili wengine.
Wewe wanne.
Wawe wanne.
Mwanaume kweli lazima ajipangilie pangilie hivi. Umeona? Alafu kuna wakati nilikuwa namuona mama kama kanona nona, nikajua tayari anakuja mwingine njiani.
Amna, mama anapendeza tu kwa sababu ya mahaba yamemzidi sana.
Halo.
Ndio maana
Jamani Peti, lakini mbona una makusudi?
Mahaba yamezidi mpaka yanamwagika.
Ila mimi mwenyewe nilihisi kibendi ujue. Nikasema mwenzangu naongezewa anti hapa tena.
Mimi mwenyewe nilikuwa naona nikasema mbona kama kitu hapa. Anyway, misonsomoro imezidi.
Amepunguza kidogo, anafanya diet.
Sasa hivi yuko kwenye diet.
Anataka kupungua kidogo.
Haya, sawa. Sasa muda huu ni mbeleko na tunafanya kupokea simu kama tulivyokuambia ni zawadi zawadi zawadi. Tunazo baby diaper za Yami Yami katoni moja ambayo inakaa 60. Ehe, na vile vile tuna mafuta ya nazi kwa ajili ya mtoto. Kwa ukipiga simu hakikisha una mtoto mdogo ambaye atatumia hivi vitu. Hata kama ni mwanaume lakini una mtoto nyumbani, hata kama ni mwanamke basi una mtoto nyumbani ambaye anavaa diaper na pia anatumia mafuta ya nazi. Sisi tunakupatia mafuta ya Dina Marios Baby Coconut Oil. Haya ni mafuta yangu mimi mwenyewe, ni brand yangu ya mafuta ya nazi. Kwa hiyo nakupa ukatumia na mtoto wako. Iko nzuri, iko njema na huwa yana bei kidogo.
Najua bei yake imepanda,
Bei yake imepanda, yana hadhi yake.
Na hadhi yake. Lakini na mimi pia najali usalama wa mtoto wako pamoja na ngozi yako na ngozi ya mtoto wako. Mimi nitakupatia diapers hizi za Yami Yami Baby Diapers, pure cotton kabisa, na hizi sasa nazileta mwenyewe hapa Dar es Salaam. Nazichukua kule na kupatia, uenda kumvesha mtoto wako usikie raha mjini hapa.
Sawa, mwanamke wa shoka. 0746937937, 0772937937. Piga simu sasa hivi tukupatie diaper kwa ajili ya mtoto, lakini lazima tupige story kidogo kuhusiana na watoto. Hello. Hello. Habari yako kaka? Kwema, tunaongea na nani? Unapiga simu toka wapi? Yusuf? Yusufu nani? Karedi. Aya. Yusuf, una mtoto? Una watoto mapacha?
Wacha we.
Ah, hongera sana, hongera sana. Wana umri gani? 2.5. Bado wanavaa diapers? Hello? Yusuf, Yusuf. Ah.
Yusuf ameondoka lakini kuna watoto wa huo umri wanavaa diapers.
Yusuf ametoka.
Kwa sababu diapers ziko za watoto mpaka wa miaka 3. Hebu tuangalie kwengine hapo.
Haijakaa sawa. Yusuf, simu yako imekatika jamani, baba mapacha.
Tena yani ingekuwa raha.
Hello. Hello. Habari za studio nzuri, tunaongea na nani? Uko wapi?
Unaongea na Ramadhani Kasija, napatikana pande za Dege Kigamboni.
Ramadhani Kashija.
Yes.
Kashinje.
Naam.
Haya, una watoto wadogo?
Nao, ila yupo mmoja tu ndo mdogo dogo, mwaka mmoja na miezi 3.
Haya, na bado anatumia diaper, si ndio eh?
Anatumia diaper.
Mnampaka mafuta gani?
Anatumia mafuta ya nazi.
Hayo yatakuwa mengine mengine. Mimi nataka nikupatie safi kabisa mazuri kwa ajili ya mtoto, sawa?
Nitashukuru kwa hilo.
Umejiandaaje na UHONDO Day?
UHONDO Day mimi nimejiandaa vizuri.
Aha.
Yaani Jumamosi mimi sikosi kwa sababu Jumatatu ndio ile siku za sababu kikapu nimekibeba.
Nimekumbuka ulishinda kwenye sports eh? Sports HQ.
Hapo na Sofia kanikabidhi mzigo wangu.
Wacha
Hatari. Kijikapu kilikuwa kina vitu vizuri vizuri, umevienjoy eh?
Zimenona hapa, mama watoto mwenyewe anasema labda atatupa tena.
Hebu niambie hizo chapati za unga ngano chapa ya nyati wakati unakula umejisikiaje? Chapati zake zilikuwaje?
Kwa kweli zimekaa vizuri.
Ehe.
Mimi mwenyewe siku ya kwanza nilipopika tu bwana gari nikafikiria unga kumbe uko vizuri, akasema uko vizuri unga.
Mm.
Hausumbui hata kwenye kupata, yani uko safi yani.
Wacha we.
Mama watoto yuko vizuri naye kwenye kutengeneza chapati. Haya, sikia.
Haya basi.
Tusiongee maneno mengi. Mimi nataka ujiandae kwa ajili ya siku hiyo Jumamosi, lakini pia tunakupatia diaper za Yami Yami ziko 60 hizi kwenye katoni yake kwa ajili ya mtoto.
Ndio.
Mtoto anaitwa nani?
Anaitwa Mariam.
Ehe, kwa ajili ya mtoto Mariam, na pia utapata mafuta ya nazi. Kwa hiyo usikate simu, tukupe maelekezo eh.
Haya.
Ehe, usikate simu yako kwa tukupe maelekezo.
Turn up, turn up, turn up, turn up.
Watu na fujo zao.
Naona kuna watu wameingia na fujo humu ndani.
Nataka kusikia.
Yaani wameingia wa moto moto.
Ya leo ni birthday ya Country Boy, Country Wizzy.
Si hatupoi. Ah, ndio mwenye huo wimbo eh?
Ndio mwenye wimbo wake huo.
Yeah.
Aha. Ah, hongera bwana.
Kijana wako.
Kijana wangu kabisa.
Lulu Diva, hujambo?
Sijambo.
Ongelea kwenye mic.
Sijambo. Yeah.
Naona umetana hapa eh?
Yeah, nimetana. Nimetana, nimesweat. Alafu nikatana.
Wacha, nimeona ulikuwa unacheza pale.
Yeah.
Amearudi.
Umearudi vizuri.
Basi fresh, huyo ni Country Boy. Yuko peke yake au kuna mtu mwingine yupo naye?
Na Mwana FA.
Ni Mwana FA.
Yeah.
Ah, ndo wakati ule waliperform pale Tanganyika Packers.
Tanganyika Packers ilikuwa hatari sana. Bila kusahau beat imetoka kwa S2Kizzy na mixing kwa Hami B.
Ah, huyu Hami Hami.
Ah, Hami hatari wewe.
Hami B.
Hami kiboko.
Okay, Patimani, labda tupe mikakati nini Jumamosi vile umejiandaa utavokuja na nini na nini.
Jumamosi mimi nimejiandaa kwa sababu mama ameniambia nipige msuli na mimi nitamfanyia kitu anachokitaka yeye. Nitakula msuli na nina sendo zangu fulani nimezinunua Guangzhou. Ndio nitakazozivaa hizo. Kwa hiyo nitakula vitu vingi vya juu sana. Vya Guangzhou fulani hivi ambavyo vitawavutia watu wengi, lakini msuli kati lazima niweke.
Ndio.
Wacha we.
UHONDO.
Pembeni nitakuwa na mama naye atakuwa na kijola nishambebea nacho yani.
Kapiga kijora.
Kwa hiyo ni mambo ni fire yani.
Aenda kukidesign mwenyewe anapendaga kuachia kiuno fulani hivi.
Hasa yule ndo shughuli zake hizo, vitu vyake vya kudesign tena hizo. Swala dogo kabisa.
Wacha Esma Dangote.
Namba 1 yani.
Hatari sana.
Acha kabisa. Serikali. Mama Taraji.
Serikali ile.
Kwa hiyo Jumamosi jamani, Petimani atakuwepo, atakuja na Esma, ili mradi inakuwa ni UHONDO.
Yeah.
Hiyo ni show up kuja kuonyesha mapenzi kwa wewe ambaye ni msikilizaji wa UHONDO na EFM kwa ujumla. Kwa hiyo jamani, UHONDO Day itakuwa pambe, itakuwa UHONDO. Usikose. Petimani, asante, unaweza ukaenda.
Yeah, nashukuru sana.
Aya.
Ila sisi tunaonana baadaye.
Baadaye pale pale maskani yetu.
Sawa. Haya poa.
UHONDO!
Sasa madada sita tuliongea nao pale kidogo na tunaongea tena sasa hivi, lakini kubwa tu ni wao tu kuongea na wewe msikilizaji, Jumamosi yao itakuwaje? Wamshe amshe hapa maandalizi na nini na nini na nini. Eti wadada, tupeni mipango.
Jumamosi ndio hiyo, tunategemea UHONDO.
Jumamosi inakuja, tunatarajia mambo makubwa kutoka kwenu.
Kwanza kabisa mi nadhani tukiongea sana vitendo ndo vinaongea.
Vitendo ndo vyenyewe.
Kwa hiyo wategemee vitu vizuri sana sana, wategemee performance kali ambayo hawajawahi kuiona. Kwanza tuna vitu vipya, tuna surprise yao ambao.
Ila kiukweli huwa mna perform vizuri, yani kwa hilo nawapongeza
Kwenye
Asante.
sana.
stage mko vizuri.
Kwenye stage,
Yaani kwenye stage nyinyi wadada
yani bado sijaona mpaka dakika hii kwa wadada,
mko vizuri.
Asante.
kikundi cha wadada kina perform, yani sijaona bado. Yani nyinyi mpo vizuri. Kwa sasa hivi Tanzania mpo namba 1.
Asante sana.
Asante.
Kuna mtu nataka mumpe UHONDO siku hiyo, maana mna tabia mnagawa UHONDO pale jukwani. Kuna mtu nitataka mumpe UHONDO.
Cha msingi tu aje amevaa msuli wake na singlet yake nzuri tu. Kutakuwa kuna nini pale mlisema?
Vijora.
Vijora. Ah, sasa sisi tunakuja na kitu kingine.
Nyie mna vitu vingine.
Nyinyi ile muda wenu nyinyi bado vijora pale.
Wanaume watakuwa wanakunywa supu za pweza, ngisi.
Alafu huku kuna uji wa kungu nimesikia.
Huku uji wa kungwe.
Basi sisi tutakunywa uji wa kungu, afu wanaume watakula pweza zao, koje tu na msuli.
Je na msuli. Alafu waone show ya madada sita.
So na of course tuna surprise ambayo tumewaandalia siku ya UHONDO, mbali na show ile ya ilikuwa ni za KM pale.
Za Kem.
Za KM tofauti kabisa, walokuja watakao kuja tena. Yaani walokuja kwenye show ile, wakija kwenye show ambayo tutakaofanya Jumamosi, yani watarajie kuona madada sita wengine, na sidhani hata kama watatukumbuka muonekano ambao kwa kitu ambacho tumewaandalia hiyo Jumamosi.
Watawakumbuka. Mtakuja nacho.
Kwa hiyo wawe tu tayari, wajiandae tu, nguvu nyingi, power nyingi, vibe ya kutosha, waje waone nini tunafanya.
Lakini madada sita huwa wanarapa wao. Kaka rapa sogea. Mambo yako.
Ah, mambo poa.
Huyu ndio yule baraka, hebu toa ile mambo ile.
Hebu toa vitu vile kwanza nivisikie mimi jamani, navikumbukaga vile.
Unaongeaje, unaimbaje, unaimbaje?
Eh.
Unaitwa nani kwanza?
Ah, mi naitwa Theophil Julius, Theophil Tio Dibre Kubamba se au Tio Gold.
Wewe ni Mkongo?
Hapana, mi Msukuma bwana.
Ah, hizo mbwembwe, mbwembwe. Mbwembwe hizo eh.
Njo vile
Una mbwembwe wewe.
Njoo vile.
tunafanyaga, njo kikana wana miziki, njo kikana mavie, ma PDG, mapapa, njo
Ndio.
Ndo kujifunza.
no
UHONDO.
au
Ehe, lete utamu.
Au hati shoti gani piga ndaba za izuru na create na mipesa mikwasa ndo kitu mzuri kukalusha mazuna mla kutuliza muswaru tekita na moto yangu inawasha midelo na garagaja East Africa na kati na checha pati na songesha rakati munyezo poteza muzozo timiza vigezo epuka vigezo nyata.
Hatupoi.
Hatari. Koni tutilie kitu cha dada sita tuamshe, tucheze humu ndani.
Tucheze kwanza hapa.
Mi mwenzio nilitarajia the way nilivyokuwa nakusikiliza na kundi zima la Ya Moto eh. Nilijua ujio wako ungekuja nyimbo fulani za haraka, alafu unacheza unacheza na sauti yako hiyo nzito nzito.
Kama rapa ama?
Kwa hiyo umeni surprise kuja na muziki wa taratibu. Yaani sikukuwaza hivyo.
Ndio. Unajua na hiyo yote imetokana kwa vile shauku ya watu waliokuwa nayo kutaka kunisikiliza. Na kipindi chote ambacho nilichokuwa nimekaa nikawaza nini nitakifanya ili mradi nije kuwashangaza mashabiki kwa kile ambacho mimi ninacho. Nilijua kabisa kwamba nikitumia base yangu naweza nikafanya kitu kikubwa ambacho kitawashangaza watu wengi. Na naweza nikatengeneza muziki ambao unaishi.
Ati eh. Kwa ndo ukaona upige style
Yeah, nitoke kabisa mbali kabisa.
tofauti na matarajio.
Yaani niende mbali kabisa ni kwa kile kitu ambacho mimi nilikuwa nategemea nikifanya.
Hongera, hongera sana.
Shukrani sana.
Lakini vipi? Mambo yanaendaje baada ya kuwa umeshatoka kwenye kikundi?
Mambo yanaenda vizuri.
Naenda vizuri.
Kama mara ya kwanza tu. Utofauti kwamba mwanzo ulikuwa kwenye band, sasa niko solo.
Kwa mtakaa mrudi mwe moja tena.
Muda ukifika tutakuwa pamoja.
Okay. Kwa mmeamua kwamba kila mtu afanye solo, apige mambo yake afu baadaye huko mbele tunaweza tukare nini mbona?
Umesikia?
Kwani nimesemaje mimi?
Eh? Umeona kama analeta unafiki eh?
Kama kagunda hivi, kama kuna kitu hivi. Kama haiwezi kutokea.
Mimi nimesikia raha tu, nimesikia utamu.
Tuambie.
Ai, muda utakapofika tutafanya, lakini kwa sasa hivi kidogo kila mtu afanye project zake. Ni muda kila mtu asikike kwa kile ambacho alichonacho.
Okay.
Ndio. Muda wa kutambua vipaji.
Kwa baada ya hii kitakuja kingine na kingine.
Yeah, baada ya hii kuna nyingine, teta nyingine, teta nyingine. Ushangae kwamba Slay kadondosha pini zote zile.
Jamani.
Watu wanasema Aslay alikimbia na kitabu cha nyimbo, daftari la nyimbo.
Hapana. Mwenyezi Mungu kamjalia na kipaji na mtunzi mzuri tu. Mtunzi mzuri sana.
Okay, safi. Kweli anatunga kweli.
Okay.
Faster faster hivyo wiki wimbo, wiki wimbo, wiki wimbo, wiki.
Anatukomesha.
Wewe umeondoka na kitabu cha wenzio au vipi?
Unajua yote hiyo kwa sababu hakutaka, kwa sababu gap tulio tumwacha gap kubwa sana. Kwa hiyo akaona kwa kutumia gap hii naweza nikafanya vitu vingi na naweza nikafanya kitu kikubwa ambacho hata nikienda kufanya show nina uwezo wa kufanya show kuhimili hata masaa 4 peke yangu. Kwa hiyo kafanya kile kitu ambacho alicho nacho. Na tukampongeza, safi mdogo wetu.
Yeah, okay. Mwenzenu.
Kwa hiyo nyewe mmefurahi eh?
Kazi nzuri. Sasa utachukiaje kwa sababu mimi ni mpenda maendeleo.
Wamoja.
Kwa hiyo unapoona mwanangu anafanikiwa au anafanya vitu vizuri nampongeza. Naongeze juhudi zaidi ya hapo.
Yeah. Okay, Enoch tutakuwa naye Jumamosi. Atakuja pale kama Enoch.
Yeah, Enock Bella the best.
Enock Bella the best.
The best.
Ehe. Na wimbo wake ndio huu hapa mpya ameutoa Sauda, na siku hiyo utamuona umesha perform on stage.
Sija perform popote pale.
Hujawahi kuperform.
Yeah,
Kwa mara ya kwanza jamani, anakuja kwenye UHONDO.
Kwa mara ya kwanza atakuja kuperform, aonyeshe ukubwa kama anavyosema mwenyewe.
Itakuja kuonyesha ukubwa.
Hebu una hamu eh?
Sababu nina shauku. Unaona? Sababu muda mrefu, muda mrefu.
Muda kidogo.
Nilikuwa na miss stage, nasema nikifika nitafanya kitu.
Yeah. Hebu nijue huwa mna mlivyoamua, kwa sababu mlishatengeneza nyimbo kama Ya Moto.
Ndio.
Unaweza kwenda kuperform, mmeruhusiana nyie kwa nyie kwamba unaweza ukatumia wimbo ya Moto au unaweza kuperform?
Unaweza kwenda kuperform. Fresh kabisa kwa sababu ni iko ndani ya miliki yetu. Kwa mtu yote wa moto anaweza kwenda kuperform.
Okay. Anaweza kuperform.
Safi kabisa tena bila shaka.
Okay. Jamani Msasani, waambie mashabiki wako hamu yako, shauku zako.
Kwanza kikubwa aje kwa sababu na imani itakuwa ni siku ya tofauti sana. Katika show au burudani ambazo zilishawahi kufanyika na ya moto aishawahi kuperform, na imani itakuwa tofauti. Enock Bella nitasimama pale. Kwa nitafanya ukubwa wangu.
Kwa hiyo siku
Kwa hiyo ukikosa, na imani utajutia hapo akikusimulia kwa nini sasa mpaka nasimuliwa?
Ndio. Hem, tupe hiyo bezi yako sasa hivi live unaimba. Maana huku ni vitu vingine.
Sauda mtoto wa mama, simama wakuone, wala utabasamu tu. Kamoyo kananisakama, kaugonjwa nipone, imani simama kwako tu.
Yalla.
Mama sita, daila wameremeta, mimi hoi kabisa, nashindwa furukuta, ai, tena macho kuita, vile kama
Wacha.
Sasa watu wafurahi.
unanita, kifuani saa sita, sizungushi.
Jamani.
Sasa 6.
Ila kwangu 12 mwenzangu.
Umeuliza huko saa 6.
Enoch niache. Hivi Enoch Utaki nikuoe? Utaki unioe?
Nikitaka unioe utanioa, lakini sitaki kuolewa sasa.
Unasemaje leo?
Unajua wakati tunaambiwa kwamba ya moto nini wametafaa
Ongelea hapa na wewe ukoje?
Najua tena niko nje.
Sogea hapo.
Yeye nasema hivi, zamani nilikuwa nikisikia ya moto tena ndio hivyo ameparanganyika, kila mmoja anaimba kivyake vyake, kama hivyo unamsikia wale nani Beka sijui na nani yule. Nikawa najiuliza sasa huyu Ankola Dibwe atatokana nini? Katika watu ambao nilikuwa naonea huruma ni huyu hapa. Nilikuwa najifikiria sasa yule pale atakujaje yule? Unajua Sikutegemea kwamba na ulivyomwambia kwamba imbe live nikawa nasikilizia sasa.
Maana ushamzoea.
Ngoja tuende.
Ngoja tuende. Lakini hongera sana.
basi kama ungejua Naweza kufanya vitu vikubwa kuliko hata Sauda.
Ndio hapo, yani hapo umenishangaza.
Ila hapo kwenye saa 6 umekosea sana.
Sasa wewe saa 6 sasa saa 6.
Sasa unasemaje saa 6 maisha sasa yamepanda, wenzio wanatafuta saa 12.
Sasa ungesema niimbe saa 12.
Umemwambia yeye sasa.
Anachokitaka imbe yeye.
Alafu
Sasa 12 saa 9.
Huyo sasa atakuwa
Sema saa 9, toa saa 6. Eka 9 angalau.
Unasikia eno?
Itakuwa remix.
Unaimwimbia hapa Sauda kwamba ni nyonyo saa 6. Sasa utakapomwimbia yeye utasema Sofia.
Saa 9.
Saa 12. Nyonyo saa 12.
Au 9 usiku, 6 usiku. Hongera sana. Yaani hongera sana.
Haya, piga simu 0746937937 0772937937. Sasa hivi ni time ya kukupa kile kijikapu chetu sasa cha UHONDO ambacho kinaletwa kwako kwa hisani kubwa kabisa ya unga safi wa Nyati pale. Utapata kilo yako ya kwenda kupika maandazi, mikate na kadhalika. Tunayo mbilimbi mle ndani kutoka Bero.
Yes.
Tunayo asali Swahili Honey.
kutoka Swahili Honey. Tuna ubuyu kutoka kwa Mariam Ubuyu pale. Mambo matamu.
Hello. Nzuri mzima. Mimi si jambo, nina UHONDO mwingi kwa ajili yako. Uko wapi? Unapiga simu toka wapi? Uko Mbweni. Ehe, unaitwa nani? Asha Sudi. Asha Sudi. Mimi ninayeongea naitwa nani? Wacha we. Sawa, UHONDO unausikiliza kwa muda gani hivi sasa? Kila siku. Kitu gani hutakaa ukisahau ambacho umewahi kukisikiliza kwenye UHONDO? Kwenye nini? Siku ambazo tunahoji mastaa. Unafurahishwa na nini? Unapouliza? Hello? Simu yake imeenda. Anyways, amesema anaitwa Asha Sudi.
Anaitwa Asha Sudi kutoka kule Mbweni.
Basi kesho fika mapema ukiwa na kitambulisho chako ambacho tutajua ni wewe, maana umekatika, hatuwezi kuchukua namba yako ya simu. Njoo uchukue kijikapu chako hicho kidogo kidogo chenye UHONDO uende kutumia nyumbani na familia, na hakika mtakifurahia sana. Vile vile kuna doti moja ya kanga nimesahau kusema.
Kuna doti moja, kuna sukari.
Kuna kitambaa cha jikoni kwa ajili ya kufuta futa jiko liwe kavu muda wote wakati ambao unafanya masuala ya upishi. Kwa hiyo karibu sana kesho mida ya saa 4, saa 5 mpaka saa 6 hivi huo umefika kwa ajili ya kuchukua hichi kizawadi chako kidogo dogo.
Kama najiona hatupoi.
uboga Jisebedue. Mama jisebedue. Ashamanga jisebedue. Mwenzio akujue. Ashamanga jisebedue. Mwenzio akujue. Akisema cha nini mwambie atakipata lini? Akisema cha nini mwambie utakipata lini? Ukipata tumia, ukikosa jutia. Jamani mama mubaya. Kwanza mubaya sana. Hata mwacha mwana kalala kimbilia ngoma. Iya ni ngoma yenyewe kigoma cha Uruguay. Kumbana nipende nafanya makusudi. Chu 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 aja mguju. Tete mguju. Tete mguju. Tete mguju. Unaambiwa jina na tight kama kawaida.
Sikia huko dera na tight.
Sawa, hamna shida.
Inakuwa.
Huyo ndio Msaga Sumu.
UHONDO Sema UHONDO Sema UHONDO Sema UHONDO Sema UHONDO
Hatupoi. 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 Hatupoi.
Twende mikono juu. Hata mikono juu. Mama socheza mchawi huyo. Socheza mchawi. Mama socheza mchawi huyo. Twende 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 twende. Rudishe weduwe.
Hapo.
Rudishe weduwe. Anda Asha Manga. Anda Asha Manga.
Asha Manga na mwaga vitu kule.
Onyeshe uwezo wako. Onyeshe. Onyeshe. Wangekuwa naona hapo jamani. Ama kweli bovu.
Msaga Sumu. Tumalizie hapo. Hatupoi.
Hatupoi. UHONDO hatupoi. Sema hatupoi. UHONDO hatupoi. Sema UHONDO Sema UHONDO
Hatupoi. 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 Hatupoi.